Mbingu za baba yangu zimefunguka, miujiza inatendeka sasa. Jesus is the power of the Almighty God.
Wale mnaotazama nyumbani, majina yangu naitwa Pastor Muturi, balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Asante sana kwa sababu ya kuchagua kushiriki pamoja nasi katika ibada hii. Mungu anaenda kutenda mambo mazuri. Wale mmetuma fedha zenyu kwa ajili ya kazi hii, Mungu awabariki na awatende mambo makubwa. Ni kazi nzuri, inamtukuza Mungu. Nyumba hii tuliyoko sasa inaenda kubomolewa na tunaenda kuingia hii nyumba mpya. God will get all the glory. God will get all the honor. Angalia nyumba hii itakavyoonekana ikishakamilika. Mungu atapata heshima, Mungu atapata utukufu wakati nyumba yake itakuwa imejengwa kwa njia inayostahili. The house of the Lord in Jerusalem. It will give God glory. It will give God all the honor. Praise be to God. The title of the message, it is for God's glory. It is for God's glory. We are for God's glory. Hakuna mtu ameumbwa na Mungu amwaibishe Mungu. Haijalishi yale mambo unayoyapitia yanaweza kuwa yanaleta aibu kwa maisha yako. Remember this, God has created you for his glory. Na ijapokuwa unapitia aibu, huyu Mungu ninayemhubiri leo atageuza aibu hiyo iwe heshima na utukufu wake. All things worketh for good. All things worketh for good for the glory of the name of Jesus. Kitabu kile cha Isaiah 43 mstari wake ni ule wa 7, inasema hivi: kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nilimuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Hallelujah. Nimemuumba, nimemfanya kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Kuna mambo unaweza pitia ukaona kana kwamba hauna utukufu wa Mungu. Kuna mambo yanaweza kukutendekea katika maisha, katika safari ya maisha, ukaona mambo yanayokuangukia yanaleta aibu baada ya aibu, yanaleta kubomoka, yanaleta kuonyesha kana kwamba hauna Mungu katika maisha yako. Mjumbe wa Bwana, mimi hapa nimetumwa nikwambie, uliumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Umeumbwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu siku zote za maisha yako. Naongea na watu ambao wamepitia mambo mazito, unaona kana kwamba wewe umeumbwa kubeba aibu siku zote za maisha yako. Nimetumwa nikukanye, nimetumwa nikuzuie, usiendelee kuwaza hivyo. Ujue kwamba umeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo katika maisha yako. Yuko ndani yako. You are not alone. You are not alone. Hamjui kwamba mmekwisha kufanywa hekalu la Roho wa Mungu? Greater is he who is in us than the one who is in the world. Mungu anataka kujitukuza kupitia kwa maisha yako. Mwiteni Mungu, atakuja, ataitika. Yuko wapi Lazaro ambaye ataona ugonjwa umemsukuma na asimkane Yesu? Aendelee kumwambia Yesu, ukinikumbuka mara hii, jina lako litapata utukufu. Alienda kwa magonjwa, akapitia mambo mazito, na mwisho wa yote akaingizwa kaburini. Ijapo anaingizwa kaburini, lakini bado jina la Yesu hajalikana. Kuna yeye ambaye yuko zaidi ya kifo. Where is your God? And who is your God? Our God is the Lord of resurrection. Ijapokuwa kifo kitakukamata, Yesu akija atameza hiyo kifo na atakuregeshea uhai wako. He is the Lord, He is the King. Hakuna jambo linaweza likamshinda Mungu wetu. Msimuogope huyu adui anaitwa Shetani. Muogopeni Mungu. Wakati nilikuwa Kongo, sauti iliniambia mimi roho wa Mungu siwezi nikamezwa na chochote kile.
Siwezi nikatoshea kwa kitu kingine chochote. For I am God and I am omnipresent. Kaniambia ukipanda hiyo ndege usiogope, hata ukajipata wapi, nikiwa ndani yako, kama hawawezi kunimeza, hata wewe hata watakumeza. Mwaminini Mungu na mumpende Mungu. Wanaweza wakaharibu hilo jina, lakini hawawezi kuharibu jina la Yesu. Jina la Yesu likiwa ndani yako, hiyo takataka yote itamezwa na utatoka ukiwa kipande cha mtoto wa Mungu mwenye utukufu. You are created for God's glory. No matter what, no matter where you are, no matter the message from the devil or from the doctor, you are coming out strong. Huyu mama alikuwa ametumia mali yake yote na akaonyeshwa kaburi. Watu wanaweza kuwa wamekukula, wanaweza kuwa wamekunyang'anya vyote, but let me give you some good news today. Hawajameza baraka zako. Wamemeza pesa, wameharibu mwili, lakini yule aliyetengenezaye mwili na roho bado anasema nimekuumba kwa utukufu wangu. Kwa hiyo aibu atatoa utukufu wake, maana utukufu ni wake. Wachana wale wanaharibu waharibu, wacha wale wanabomoa bomoe, kazi yao iko na mwisho. Kuna yeye asiyekuwa na mwisho, anaitwa Alpha na Omega. He was, he is and he will ever be. Hao wanaoharibu wataisha, lakini huyu ambaye anakuinua hataisha. Atakuja na atakutoa kwa hiyo kaburi na atakupeana tena. Naomba Mungu akufungulie season 2. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nifungulie mlango sasa. Season 2. Aibu imeonekana, kusemwa kumesemwa, kubomolewa kumebomolewa, lakini wewe Mungu, wewe Mungu mwenye nguvu, unaweza ukafungua mlango tena, unaweza ukaachilia neema mpya. Oh, msikubaliane na shetani, japokuwa amekuonyesha kaburi, mwambie kuna nguvu za msalaba, kuna nguvu za ufufuo. For the power of the cross is of none effect to them that do not believe, but to believers the power of the cross is the power of life. Can you declare, I take life? Can you declare, I take life? Can you declare, I take glory? I take glory. Na hilo vazi la aibu tumeliondoa. Pokeeni vazi lenye utukufu. Pokeeni vazi la heshima. Yale umepitia, oh, ni kweli umepitia, lakini mara hii haitainuka tena kwa maisha yako, haitainuka tena katika anga yako, because the Lord is God and he is the King and God Almighty. Naye Mungu anasema kila moja aliyeitwa kwa jina langu, mimi nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Listen to me, church. It is not about where you went to school. It's not about what kind of house you are living in today. It's about you knowing you are the temple of the Holy Spirit. You are created for God's glory. Can you declare, I am qualified? The grace of my Lord Jesus Christ is sufficient. My God is able to do it again and again and again. Today, I release my glory. Can you declare, I release my glory? Glory be to God. We are doing it for God's glory. We are doing it for God's honor. And God wants glory kupitia kwa maisha yako. Yesu Kristo anataka utukufu. We must give the glory to the living God. Praise be to God. Ndio ninawaambia hivi, jifundishe kusoma neno la Mungu every day. Neno la Mungu lijae kwa wingi. Wakolosai 3:16. Mambo haya ninawafundisha, ninawachallenge leo, yatieni maanani na mfundishe watu wengine. 2 Timothy chapter 2 and verse 2. Mfundishe watu wengine. Nikawaambia viongozi hawa, every day learn to study the word of God. Maana uzima wetu tunapata kwa hilo neno. The glory that you see in our lives, hatujapewa na mtu hivi hivi, tumepewa na Mungu mwenyewe. Hallelujah. Mafunuo ambayo Paulo alipatiwa, anaambia Timotheo pale Galatians 1, 11, 12, pale 13 and 14. Anasema mafunuo haya ambayo nimepatiwa na Mungu, sikupewa na mwanadamu yoyote. Wanadamu wakipewa vitu zako wanaweza kuzuia. Si John alikataa kupeleka message ya Nineveh?
Nyosha mkono wako, sema Bwana Yesu, I appeal my case. Naomba leo useme na roho ya mtumishi wako. Nitembelee Mungu na unipe message yangu. Kuna baraka hazijafika. Akamwambia, mimi ni mafunuo nimepata, ni kwa sababu ya kutafuta Mungu. Nalienda kwa desert of Arabia, nikajifunga, nikakusudia kusoma Biblia. Na haya mafunuo nilionayo ni yale yametoka kwa Mungu. Ni Mungu amenisaidia, amenifichulia mafunuo haya. Sikupewa na wanadamu na sikuletewa na wanadamu. Maana wanadamu wanaweza wakazuia, wanaweza wakakataa kukuletea, wakakuonea wivu, wakauliza who are you to be what you want to be? Kwani huyu amenishinda na nini? Ndio hiyo kitu apatiwe. Mimi nilikuja hii kanisa mapema, hii kanisa nimekaa miaka 10, yeye ni nani anishinde? Nimekuja nikuambie kwamba hatutazoea Mungu. Yule wa kuinuliwa na ainuliwe, hata kama alikuja jana awe wa kuinuliwa. Kwa nini? Season yako ikifika imekwisha kufika. Na Yesu akikufungulia mlango, no man can say no. Na Yesu akisema hautakufa, hata wakuombee ufe, hautakufa, utatoka ukiwa strong, because the word of life comes from God in Jesus' mighty name. Praise be to God. You need to know that you are called of God. Jifundisheni kusoma neno la Mungu. I emphasize the importance of every believer studying the word of God. Neno la Mungu lijae kwa wingi katika mioyo yenu. Mioyo yenu ijae neno la Mungu. Kwa nini? The more you read the word of God, the more you discover yourself, the more you know who you are in Christ Jesus. Wengine wenyu mnaishi maisha ile mnaishi leo, si kwa sababu Mungu amekataa, ni kwa sababu hamujajijua, hamujaenenda katika njia za Mungu kama vile anataka. Lakini ukifuata njia zake utajikuta kwa baraka yako. Ile reli imetoka Mombasa imewekewa njia. Listen to me carefully. Imewekewa njia. As long as iko kwa reli itajipata Mtito. As long as iko kwa reli itajikuta Nairobi. Nasikia inaenda mpaka Kisumu. Saa hizi ni njia inatengenezwa, inatayarishwa. Nimekuwa Narok juzi, nikaona hiyo reli imepita juu ya Narok hivi, barabara inaendelea. Every time you read the word of God, unatengeneza barabara ya kukutana na Mungu. Unatengeneza njia ya wewe kujijua ni nani. Already hiyo reli inajua itafika Kisumu. Na hayo maono ulionayo hapo mahali umekusudia kufika, one day one time lazima utafika. Pokeeni international visa. Wale hamujasafiri, get ready. Kama shida yako kubwa ni kusafiri, shida yako kubwa ni gari na kupata nyumba, utapata. Sio pesa inajenga nyumba, ni roho ya baraka. Inua mikono yako, sema inawezekana. Sema inawezekana. Usidharau hiyo kazi unafanya. It is not by mighty, it is not by power, it is by my spirit, says the Lord. Sema inawezekana. Sigeukie mtu mwambie my testimony is next. Hallelujah. I'm happy for that. Ninapiga magoti mbele ya Mungu nikimuomba Mungu, nikimwambia, niliambia watu hawa, wakikununulia kiwanja utawapatia viwanja. Wale hamjapata roho zenyu zisiumie. Bado ninawaombea kwa Mungu, pokeni hivyo viwanja, pokeni hayo mashamba. Wale hamuna mashamba na hamujajenga, pokeni neema ya kujenga, pokeni uwezo wa kujenga. I'm still praying for you. Ninamwambia Mungu, kumbuka watu hawa, niliwaambia ahadi ati wakikununulia kiwanja watapata viwanja vyao, wakikujengea nyumba watajenga nyumba zao. Wakati mnaona nawaitisha fedha za mabati, ni mabati yako ninafungulisha, ninakutoa kwa nyumba ya kukodisha. Si kwamba mimi nina haja ya kukunyang'anya fedha zako, ni mlango na kufungulia. Angaa historia ya kwenyu ibadilishwe. Wale mmeishi nyumba za kukodisha, yale mambo wazazi wako walipitia usiyapitie wewe. Ubadilishe kizazi chako na kizazi cha watoto wako. It's just a door that I'm opening for you through the work of God, so that you can see how God will favor the people that will love him with all their spirit, with all their heart, with all their strength, with all their resources. God is willing to connect with you. May you be a partaker of God's blessing. Fanyika mrithi wa baraka za Mungu. Ufanyike mrithi wa hizi ahadi za Ibrahimu. Ask God that you connect yourself to the promises of Abraham.
Wagalatia 3:13, 14 na 15. Eti tuweze kuhusika na tuweze kuwa warithi wa baraka za Ibrahimu kupitia kwa Yesu Kristo na kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huyu Yesu mimi ninampenda. Kama si Yesu leo hii ningekuwa bado niko huka. Nimemuomba Mungu nitumie nguvu zake na ameniambia, you go my son, use my power. Ukipata wa kubariki bariki, ukipata wa kuinua inua. Nikipata mtu wa kubarikiwa nyumba hii, takubariki mpaka watu wakuongee, mpaka waongee vile waliongea shida zako, wataongea baraka zako. I'm telling you the truth. Nitaongea habari za huyu Yesu. Nikamwambia nitupatie uwezo, tunipatie kibali, nitumie nguvu zako. Nisikie uliponya vipofu. I'm here to believe you, Lord. Ulitolea Petero madeni, ukampea samaki wengi. Thank you for Peter. What about me? I want to see my God in my season. Nataka kuona Mungu katika season yangu, na Mungu wangu ataonekana in the name of Jesus. Hallelujah. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninaomba unipatie kibali, nitumie jina lako na nguvu zako. Nimesoma kwa Biblia na nimeamini uliwatendea. Na mimi Mungu, season hii yangu, we Mungu wangu, nataka uonekane kwa maisha yangu na kwa njia yangu. Sema asante Yesu. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. They will see your God. They will see your God. Watakulaani walaaniwe wao. Watakufungulia milango wakute yao imefungwa. Don't joke with the fire. Don't touch the anointed one. Simpe mtu afaye mwambie habari yako mpako wa mafuta. Hallelujah. Praise be to God. That's my God. Nataka muone Mungu ambaye anatembea na watu wake na anafanya kazi na watu wake. Jambo la pili, ukishasoma neno la Mungu uhakikishe uwe mtu wa kuomba. Every time is prayer time. Hallelujah. Every time is what? Anywhere you are, pray. Pray. There's no dustbin ya maombi. Maandiko inasema kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 16 na 17, maombi ya mwenye haki inafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Can you declare, I must pray? I must pray. Njia ya kutoa laana zao ni kwa kujibariki. Njia ya kuondoa nuksi ni kwa kutamka baraka kwako. Wakifunga unafungua, wakilaani unabariki. Roho za kikwenyu zikijaribu kuinuka unaziambia nyamaza, teremuka kuzimu, na achilia baraka kwangu, na achilia mashamba, na achilia afya, na achilia kibali in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Wananiangalia kwa jicho na wapiga na upofu kuanzia leo, na achilia watu wa kuniangalia na mambo mazuri, wale walio na baraka zangu kuja karibu, wale mmebeba laana kuniletea, ninawasukuma toka kwa anga yangu, toka kwa njia zangu. Maroho inakaa juu yangu, ninawashika mateka. I pull down your kingdom. Kutoka leo mbingu yangu connected na mbingu ya Baba, mbingu ya Yesu, katika jina la Yesu. We ardhi, utanizalia baraka, utanizalia kuendelea. Wachilia magari yangu. We chuma uliye chini, toka na unitengenezee gari. We nchi, nizalie mboga, na sukari yangu haitakuwa na mercury. Wachawi wakienda kuharibu sukari, atasikia kukojoa, aende kukojoa. Akirudi hiyo sukari imepita. Ile gunia itawekwa hiyo sukari, itakuja paka Thika. Wengine wakikunywa mercury, wewe inua mikono yako, sema imeandikwa, hata ikiwekwa sumu haitatudhuru. Bwana Yesu, tunaamini neno lako, tunaishi kwa neno lako, tunategemea neno lako. Na iwe hivi, Bwana, hakuna sumu ita affect roho yangu, mwili wangu na watoto wangu. Ijapokuja itaingia na itoke, haitakaa ndani. Sema haitakaa ndani. Waefeso 4:27 inasema msimpatie shetani nafasi. Kutoka leo hakuna magonjwa ya shetani itapata nafasi ndani ya roho yako, ndani ya mawazo yako na ndani ya mwili wako. Can you declare I'm the temple? Can you say I'm the temple?
Za makaburi. Beba, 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 beba. Majeneza, beba majeneza. Beba roho za makaburi. Makaburi. Beba sasa, hii roho ya kifo. Kuja hapa. Hizi zinashika pamoja. Hizi zinakusanya. Beba yote. Beba. Beba mreka hata dhini. What are you doing inside? Beba hiyo majeneza. Beba. Do you see death? Come I show you. Wale mko nyumbani, look at this. Beba. Beba. Beba hiyo majeneza. Beba. Beba. One touch. One touch. Out. Out. Out of the body. Out. Out in the name of Jesus. I break every bondage, every connection. I disconnect you in the name of Jesus. I demolish your power in the mind and in the spirit. Toa nje kabisa. Disconnect. Disconnect. Disconnect na roho yake. Disconnect na mawazo. Aya, filisika sasa. Filisika, ishiwa na nguvu kabisa. Unaona barabara? Unaona barabara ya kuzimu? Ingia huko kuzimu. Enda, go. Never come back again. Patia Yesu makofi mazuri. My silaha zako zote. Beba yote. Beba yote. Niwe natafuta. Beba hiyo mizigo. Beba. Beba yote. Beba. Unatokea hapo, hapo, hapo. Hapo, hapo. Shh, I release the anointing. I break every bondage. Filisika, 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 filisika. Go! Never come back again. Nataka kuona ukitetemeka. Nakuja huko ndani. Navunja utawala wako. Navunja ngome zako zote. I destroy your kingdom in the name of Jesus Christ. Toa kilio, toa kilio, toa kilio. Piga nduru kubwa kabisa, kabisa, kubwa, kubwa, kubwa kabisa. Toa kilio, toa mateso kabisa. Piga kubwa kabisa, kabisa. Huyu si mtumishi wako, huyu si mtumwa wako tena. In the name of Jesus. Piga nduru kubwa kabisa. Hujapiga. Nataka kusikia ukipiga kubwa kabisa. Bomoa hiyo madhabahu. Bomoa, hautafanya kazi hapo tena. Kubwa. Piga kubwa kabisa. Kabisa. Haya, kusanya mizigo yako. Kusanya na wenzako, shika mikono. I release the anointing to break. I release the anointing and I break every bondage. Waachilia mawazo yake, waachilia roho, waachilia mwili, toa kilio, toa yote. Umetoa? Umetoa yote. Umetoa. Haya, toa nje, toa kabisa. Hii ni nyumba ya Yesu. Hii ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Toa nje, weka nje, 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 out, out, out of the spirit, out of the body. In the name of Jesus. Naweka damu ya Yesu Kristo ndani. Naweka mafuta ya Roho Mtakatifu. Navunja ngome zote za ibilisi. In the name of Jesus Christ. Kila kiunganisho ninakikata na kuanzia sasa ninakutoa kwa mikono yao. I set you free in Jesus name. Mpe Yesu makofi mazuri. Shida yako ilikuwa nini?
Nilikuwa hapa on a Sunday. Nilikuwa na shida nyingi, ninaumwa na mwili wote, kulala niko na shida, silali usiku, naota ndoto tu mbaya mbaya, ndoto nikifanya kazi, mara nyingine naona ninalima mahali kama hapa, lakini hata kupata pesa, wakati nilikuja hapa nilikuwa ndio kwa kung'ang'ana kuja mahali hapa nipate at least fare ya kuja
Gani? Ndoto kama gani? Wewe, you're not serious. Do you look like begging for fare? Does she look like? She doesn't look like begging. Unafanya kazi gani?
chini kabisa. By profession I'm a nurse.
Unatoka fungu la 10?
Yeah. Na pesa zangu nyingi zote before God zimeishia kanisani, hata mimi nikaanza kulalamika, mbona nimefanyia Mungu hiyo kazi yote, na at the end of the time pesa zangu zote zimeisha, kazi yangu imeenda chini, hata nikaona ni kama ninafanya kazi ya bure.
Ulienda kwa mganga.
Enyewe nilienda.
Mganga akakwambiaje?
Mganga aliniambia hapo kazini kuna vitu zimewekwa hapo nje na za kiuchawi whatever.
Vitu gani alikuonyesha?
Alikuja akaniambia ametoa, lakini haikuwezekana, kazi ikaendelea kuwa chini kabisa. Sasa nikaona hakuna haja tena hata tena niende kwa waganga,
Ukaamua kurudi tena.
nikaona tumainie Mungu.
Unaona ni roho ya kutangatanga. Maana hakuna pepo inaweza toa pepo. Pepo strengthen pepo. Are you getting that? Naye Mungu ustrengthen roho wake aliye ndani yako. Let me talk about something tonight. Christians, Lazima muwe makini sana. Roho ya kunungunika na kulalamika inaondoa presence ya Mungu kwako. I want to pray for you. And I want to restore that work in the way it's supposed to be. And you are going to bring a testimony here. Those who are watching at home, her business is low. I'm telling her, the Jesus that was with Peter is the same Jesus today. When you are lacking, God does not support lack. God supports abundance. Bible tells me Jesus came to give us life and life in abundance. Your business will have life and life in abundance. Itaongezeka. Shida yako ilikuwa nini?
Shida yangu ni magonjwa. Kila tukipata pesa, tukiplan kufanya kitu fulani, nagonjeka ile mbaya, pamoja na mtoto wangu mdogo tulikuwa na yeye hapa Sunday na mzee wangu. Alafu nikipata mimba zinatoka.
Ngapi?
Zimetoka saa 3.
3. Kwa hivyo unakatoka moja tu. Na unataka
Niko na tuwili, nilioleka na mmoja nikapewa mmoja. Ako na miaka 7 sasa.
Kwani yule mwingine
Mwenye nilioleka na yeye. Mwenye sana tulipewa.
Na nani?
Sina Mungu.
Mzee yake yuko wapi?
Leo hayuko, leo ako job.
Hayuko?
Alafu nikigojeka kaa ako job anafutwa kazi mahali anafanya.
Okay. Goja ati?
Nikigojeka mahali anafanya kazi, yani carpenter. Mahali anafanya kazi, anafanyanga kazi ya mbao. Wakati mwingine anaendanga na hizo machinzi za mbao. Sasa kaa ako na hizo machinzi za mbao, nikigojeka tu hiyo siku tu, siku hiyo hiyo tu nimegojeka, anafutwa kazi siku hiyo. Kaa ako na kwa kazi anafanyia mtu kitu, nikigojeka tu siku hiyo tu, hiyo kitu inakuja inabebwa.
Kwa hivyo ukigonjeka kuna kone.
Hiyo siku tu hiyo hiyo hiyo.
Toa hiyo. Toa. Fungua bwana yake. Wewe uliye ndani, fungua bwana. Fungua bwana yake. Fire! Look at this. Shh. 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 Na kugandamiza. Gandamizika. Filisika. Filisika. Touch of the Holy Ghost. Touch of the Holy Ghost. Filisika. Ishiwa na nguvu kabisa. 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 Haujaishiwa na nguvu. Tetemeka. Vile unatetemeshaga familia hii. Tetemeka. Look at this. Tetemeka. Tetemeka. Be broken. Be destroyed.
Hivyo tunasikiaga tu kulala Sunday ikifika, ama nasikia nimechoka.
Sikia shetani. Kwa maana wa maheni. Sunday unalala. Monday
Naamka.
na unaenda job. Na uone umeibiwa.
Sasa ndio nimekuja kurealize.
Oh, uko unajielewa?
Nilijielewa leo usiku.
Leo
Usiku. It was around 2:30 a.m. Niliota usiku kuna mtu kinakujaga.
Kimutu. Twende.
Sasa kikinipata, mi naanzaga kukipiga, akiezagi venye kinataka.
Kinataka kulala na wewe. Hiyo takataka.
Lakini hakijawahi succeed.
Una
Mi nakipigaga, tunapigana, tunapigana,
Pi, pi. Unakishinda.
Na kishida.
Aha.
Sasa hiyo kitu imenisumbua sana juu najaribu relationship haiwork. Hata kidogo, hata kidogo.
Maana kimutu kiko. Si kimutu kiko hapa.
Sasa Hiyo kitu inanisubuaga sana.
Hujaolewa? Unataka kuolewa.
Hapana,
Wewe uko na mzee.
Sasa relationship yangu nikitry haiwork.
Mtu anakuja, lakini kimutu kinamfukuza.
Kinakujaga.
I want you to understand this. This is a spiritual issue. Kama unaota mtu analala na wewe, it's a covenant. That's why we are doing this. And na sio kitu ya kuficha tena. There's no shame in it. It is happening. Kama utaota mtu analala na wewe, it is covenant. The things you see in the physical, they are there in the spiritual also. Kama hii roho itakuja ilale na wewe, hakuna siku itaruhusu uolewe. Haitawahi, maana ni kimwanaume. Na ukiamka unasikia kama umelala na wewe, kama ni wanaume unasikia kama umelala na mwanamke. Ni kiroho. Na ni mtu katika spiritual world. Sasa ana uwezo wa kublock sura yako. Wewe utaengage tu lakini hutawahi olewa, maana hawezi kuja kudisplace.